Kuna baadhi ya vitu au ya ibadati tunajua malengo yake na makusudio yake, na kuna baadhi hatuwezi kuyajua, na kuna baadhi mengine tunayajua, mengine hatuyajui. Wama utitu min ilmi illa qalila. Wanachuoni wetu wanajitahidi kutafuta malengo na makusudio ya hija ni kitu gani, wakastambit katika aya za Qur'ani na katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile katika ile hali yenyewe ya kule. Kwa hiyo na sisi inshallah tutachukua baadhi, Mwenyezi Mungu atuwafikisha tuyatoe, basi tutayapata inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kazungumzia habari za funga, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba lengo ni kufikia katika ucha Mungu, takwa. Na hii ndio maarufu katika funga kwamba usulu ila taqwa. Lakini yako mengine katika funga ni kuijua nini njaa, ili ukaweza kumsaidia mwenye njaa, ni miongoni mwa funga. Sasa katika hija, je, tutachukua nini? Makusudio ya mwanzo kabisa kabisa katika makusudio makubwa ya ibada yetu ya haji, tahqiqu tauhid lillahi tabaraka wa taala, kuthibitisha ile tauhidi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumpwekesha, unathibitisha kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, na vile vile kuwatenga na kuwapiga vita washirikina na ushirikina mwenyewe. Walkhulusu minhu, na kujisafisha nao, kusafisha ushirikina. Kwa hiyo kinachokutoa hapa ni kwenda kuithibitisha tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumesema kwa takriban ibada tumesoma yote, sasa tunakusanya vipande vipande, visehemu visehemu na malengo yake. Unaondoka hapa Tanzania unakwenda kuthibitisha tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwal wahidul ahad alfardu samad lam yalid wa lam yulad. Unakuthibitisha katika manasiki yako ya haji unaposema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Sasa hii kalima tauhidi ni kalima ya kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Kwa unakwenda kumwambia kwamba la sharika laka, huna mshirika, kuthibitisha ndani ya moyo wako, unatoa kwenye viungo vyako, kwenye mdomo wako na ulimi wako, la sharika laka innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka. Unarudia rudia, unarudia rudia. Kwa hiyo unakwenda kumpekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni muhimu sana kulijua, hii katika talbia. Lakini vile vile wale washirikina wao walikuwa wanasema labbaik Allahumma labbaik, walikuwa wanasema labbaik la sharika laka, la sharika la, huna illa istithna sharikan tamlikuhu, illa sharikan tamliku, isipokuwa mshirika ambaye kwamba wewe unamiliki, wala malak wala hummiliki, maana hamiliki. Kwa hiyo anachanganya tauhidi ya Mwenyezi Mungu halafu vile vile isipokuwa unayemshirika anashirikiana na wewe. Katika talbia yao walikuwa wanaisema hiyo, illa sharika huwa laka Tamlikuhu wa ma malak. Sasa unasema labbaika la sharika laka, halafu illa sharika, huna mshirika isipokuwa mshirika wako unaye. Hao nani hao? Washirikina. Waumini wasema labbaika la sharika laka, huna mshirika. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Unarudia rudia kwamba huna mshirika, huna mshirika. Kwa hiyo hii kalima tauhidi, unakwenda kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha kwamba yeye yuko peke yake, hana mshirika. Allahumma hajjatu la riaa fiha wala sum'a. Nifanye ibada hii, asema Mwenyezi Mungu, hija yangu hiyo sifanyi kwa ria wala kutaka matangazo. Kwa unaambia Allahumma, unaambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hii hija yangu ninayoifanya mimi sina ria, kujionyesha, kwa sababu ni shirki al-asghar. Ria ni shirki miongoni mwa shirki. Huna shirki wewe unaoifanya, wala huna matangazo watu wote ikawa sasa kwa kweli kutakukusifu na mingineyo mingineyo unayohitaji kwa watu. La, hayo yote ni mambo ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tawafu vile vile, katika sa'i Safa na Marwa, katika jamarati, kote unakwenda kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokwenda katika sa'i, unafika pale unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Kalima tauhidi, la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqi illa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa peke yake. Unakwenda kumpwekesha Allah, kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lako la kwenda kuhiji ulijue unakwenda kufuata nini. Hii lengo lako. Unaondoka Tanzania, mal hadaf, lengo hasa nini? Unakwenda kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miongoni mwa malengo ya ibada ya alhaji. Hiyo moja. Ukienda zako jamarati, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Unapokwenda kukaa Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo kadri unavyokwenda sehemu, talbia yako unayo na dhikri zako ndio hizo, kuthibitisha upweke, yani tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kupiga vita ushirikina, la sharika lak, la sharika lak, la sharika lak. Kwa hiyo kila manasik, mansak min manasik alhajj, kila nusuk ambayo unaiendea unakwenda kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila moja unahamahama. Kwa malengo hayo ukiondoka uendoke nayo kwamba ninakwenda kumpwekesha Allah, kuthibitisha upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu, yuko peke yake, la sharika la, hana mshirika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ana hadithi hii ambayo kwamba akapokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana aghna shurakai ala shirk min amalin, sasa man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Kwamba yeye hana shida ya kushirikishwa chochote. Kwa hiyo man amila amalan ashraka ma'i ghairi, yule ambaye kwamba atatenda tendo lolote lile la ibada akanishirikisha na mimi, kwa hiyo taraktuhu wa sharika, namwachia mwenyewe na mshirika wake. Allah yeye hayupo katika jambo lile pale, yeye hahusiki. Kwa hiyo ni dalili kwamba ni wajibu wetu sisi tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, nufriduhu fil ibada, tumpwekeshe katika hizi ibada yeye peke yake, au peke yake, nuwahidu peke yake, sio na mwingine. Kwamba ni lazima kwetu sisi katika ibada zetu zote tumpwekeshe peke yake Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu yote ni ibada, sio sala peke yake, sio funga peke yake. Kwa hiyo unapokwenda kuhiji kule unakwenda kuuthibitisha. Kwa hiyo hili likae moyoni, safari zako za hija uzielewe moja kwa moja kwamba mimi nakwenda kule kufanya ibada hiyo. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, la sharika lah. Inna salati, kwa sala, inna salati, hakika sala zangu unazosali lillahi taala, wa nusuki, vichinjwa vyangu, matendo yangu, wa mahyaya wa mamati. Kwa hiyo salati, nusuki, unapochi bismillahi Allahu akbar, au matendo yako alhaji lillahi taala, wa mahyaya wa mamati, uhai wako wote na kufariki kwako, kwa kuishi kwako na kufariki kwako, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la sharika lah, kwamba hana mshirika, humshirikishi. Kwa hili likae kichwani. Kusudio mwanzo kwenda kuthibitisha tauhid ya Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hakuna mwingine. Lengo la kwanza, unaondoka Tanzania kukusudia jambo hilo. Athani, la pili, alfawzu biridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufuzu, kupata mafanikio, kufaulu, kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanajati minan nar, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na moto. Lengo lako kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na vile vile akuepushe na moto. Walfawzu bighufranihi, kwa na vile vile upate msamaha. Unatoka Tanzania unakwenda wapi? Lengo lako unakwenda kuhiji, lengo lako nini? Kupata radhi. Unakwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda vile vile Mwenyezi Mungu akuepushe na moto. Unakwenda vile vile ufanikiwe kuingia peponi. Lengo lako kufuzu, usamehe dhambi zako na uingie peponi. Hii ridha Mwenyezi Mungu unakwenda kuitafuta. Utende kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa ataridhika nacho. Unakwenda kutenda matendo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala matendo yale ameridhika nayo. Ina maana al-idhlal, kwenda kujidhalilisha, kutekeleza sio kwa kibri, kwa walkhudu', kwa kunyenyekea. Unakwenda kufanya ibada yako hali ya kuwa unamnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unajidhalilisha kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea ili upate radhi zake. Kwa hiyo kuanzia mali yako ni ya halali, mavazi yako, vyakula vyako vya halali. Sasa unakwenda kule unatekeleza kwa kaifia ambayo kwamba Bwana Mtume katuelekeza, tena sio kwa kibri, sio kwa jeuri. Faman fara fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, kwa unyenyekevu kama unavyokuwa katika sala yako, Allahu akbar, una utulivu na ibada yako ukaitekeleze kwa utulivu. Unakwenda kutafuta Hija yako ikubaliwe, upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Bwana Mtume SAW salam, man hajja lillahi falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummuh. Huyu kwa hiji kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakwenda kufanya uchafu wowote, hakwenda kufanya ufuska aina yoyote, hakwenda kupiga makelele. Atarejea kama ile siku alomzaa mama yake, mtoto mchanga, hana dhambi yoyote. Katenda nini? Hana. Kwa hiyo utafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhajjul mabrur laysa aljazau illa aljanna. Unakwenda kutafuta pepo na huipati mpaka utende matendo ambayo kwamba Allah Subhanahu karidhika nayo. Kwa ni wajibu wako alkhudu' walidhan, ukunyenyekea. Utakutia watu wanafanya mambo kimaajabu ajabu pale, wewe hayakuhusu, tekeleza ulivyosoma. Imani yako lazima ipande, utekeleze jinsi ulivyosoma, kwamba hapa ni tawafu, niende mwendo gani? Hapa ni sai, niende mara moja. Watu walisukumana. Katika kusukumana, wakati tunatoka msikitini, njia zimebana sana, watu ni wengi. Kuna mmoja akawa anasukuma kwa nyuma. Huyo anayemsukuma ni bibi mmoja mzee wa makamo. Kuangalia huyu anayemsukuma ni katika jamii yake, wamefanana. Allah sijui ni ima ni Misri au ni Mjordan, Allahu alam. Basi aligeuka yule mama akamtizama usoni, akamwambia ana ajuz. Basi hakutamka la pili, kabanwa kweli kweli, ana ajuz, mimi ni mzee, wewe una nguvu kijana, basi mimi nani? Ni mtafsiri yake, katafuta vijana wenzako huko, mimi mzee. Moja kwa moja, maana tumebanwa kweli kweli. Sasa na wewe unapokwenda kule, lazima arrahma uwe nayo, ile huruma uwe nayo. Watu wote hawako sawa, wako tofauti tofauti, afya zao tofauti. Sio nguvu zako nyingi umkanyaga leo mbele yako, umsukume kwa sababu na haraka zako. Yasipatikane hayo, kwamba kila kimoja kinaandikwa. Unakwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa unatoka Tanzania unakwenda kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna kitu kikubwa kuliko radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kikubwa zaidi kuliko ni pepo, anasema wanachuoni. Radhi za Mwenyezi Mungu, upate radhi ndio uingie peponi, na uko peponi vile vile, basi hiyo ridha na vile vile ina nafasi ya juu vile vile. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati, makundi mawili hayo yametajwa, ahadi hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatimiza ahadi zake. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati, wawili hao, makundi mawili, jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakina tayyiba, kwamba katoa ahadi kwa waumini wa kiume na waumini wa kike, ataingiza peponi ipitayo mbele yake mito, majumba mazuri mazuri yatakuwepo watakaoishi, kwa mabustani yatakuwepo kama kawaida. Halafu fi jannati adnin wa ridwanun min Allahi akbar, na ridha za Mwenyezi Mungu basi ni kubwa zaidi kulikoni hayo majumba, kulikoni hiyo bustani, ile kupata ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi mathal a'la, mwangalie mtoto kwa mzee wake. Walillahi mathalu al-a'la, mwangalie mtoto kwa mzee wake, anaacha starehe zake zote, anaacha mambo yake yote, anakwenda kukaa mbele ya mzee wake.
Hali ya kuwa mzee yule ni mgonjwa, anamsimamia, anamshughulikia, na kwake anaiona mepesi yale. Limadha yafalu dhalika, kwani afanye yote yale? Talaban, hali ya kutafuta liridha walidihi, kafanya yale kutafuta radhi ya babake, radhi ya mama yake. Starehe kaziacha kule, na usiku halali, atafuta nini? Radhi ya babake, radhi ya mama yake. Sasa walillahi mathaal, je, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukitizama hana radhi ya mzee wake yule, mbona hangaika yule, hana radhi ya mzee wake. Kwa hiyo na sisi katika safari yetu tunasema walillahi mathalu, tunatoa mfano huu ili kushabihisha kule tu. Je, kwa Mwenyezi Mungu unakwenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utekeleze, usitafute wepesi, tafuta sheria katika radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja nakutia watu wanakwenda kupiga mawe saa 3 asubuhi. Katika wale ni kijana mmoja namjua, nikapewa habari na fulani yumo na kasoma, si mjinga. Vipi anapiga mawe sasa hivi? Sasa ambia sasa kwa itabidi nichinje. Nikamwambia sijui. Asubuhi siku ya mwezi 12 washakunywa chai wanaondoka wapige mawe ili wawe kuondoka pale. Na tumesoma kwamba kupiga mawe kuanzia dhuhuri mwisho jua kuzama. Anawahi yeye kwenda kupiga mawe asubuhi. Hiyo ridha itapatikana wapi? Wakati sheria kwambia kuanzia dhuhuri mwisho jua kuzama, unapopiga mawe saa 3 saa 4 wakati wa dhuha. Kwa usione tabu, usione dhiki, unafuata ridha, unazitafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafanya namna hiyo, na hii ni ahadi Allah Subhanahu akatoa moja kwa moja. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zipo nyingi sana. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika huwa al-fawzul azim. Kitu gani? Wa ridwanu min Allahi akbar. Akaongezea akasema vipi? Dhalika huwa al-fawzul azim, huko ndio kufuzu kukubwa. Radhi za Mwenyezi Mungu ndio kufuzu kukubwa. Inna Allah tabaraka wa taala yaqulu li ahli al-janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kuambia watu wa peponi, mmeshaingia peponi tayari, sote tuko ndani ya pepo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatoa mnada wake kutuambia moja, ya ahla aljanna fayaqulun, watajibu watu wa peponi pindi watakapoitwa, labbaika rabbana, kwamba tumekuitikia Mola wetu, wasaadaik. Fayaqul hal radhitum, je, mmeridhika kwa hichi nilichokupeni? Msharidhika tayari? Mmeshakuzia pepo tayari, kila kitu kimo katika pepo, mmesharidhika tayari, mko radhi? Watu wako peponi wana starehe zao zote, walichokihitaji duniani, walichoahidiwa ushapewa tayari. Sasa swali linakuja, je, mmeridhika? Fayaqulun, wanasema wama lana la nardha waqad ataitana ma lam tuti ahad, kwani usiridhike hali ya kuwa umetupa sisi ambacho kwamba kumpa mtu mwingine? Starehe waliokuwa nayo katika akili zao ndani ya pepo, wanasema hivyo, kwani tusiridhike? Maana tumeridhika sisi, umetupa vitu vingi sana sana ambavyo kwa mwingine hukumpa, min khalq, katika viumbe vyako. Fayaqul ana utikum afdal min dhalik, nitakupeni zaidi ya hicho, mimi nitakupeni zaidi nilivyokupeni, kipo kibora zaidi, afdal maana kibora zaidi kuliko hiyo pepo niliyokupeni, bustani, mito, kila namna, vinywaji. Qalu ya rabbana ya rabbi wa ayu shay'in, kitu gani zaidi afdal min dhalika? Fayaqul, atasema uhillu alaykum ridwani fala askhata alaykum ba'd Ba'dahu abadan, kwamba na kuhalalisheni nyinyi na kupeni nyinyi ridhwani, radhi zangu. Kwa hiyo hichi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika lam yakul ladhina kafaru min alkitabi hutia radhiyallahu anhu wa radhu anhu, ameridhika Mwenyezi Mungu na wao wameridhika. Kwa hiyo tafute ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aridhike na matendo yako. Sail yasal kaifa yardallaha, vipi ataridhika Mwenyezi Mungu matendo yako? Ili aridhike Mwenyezi Mungu na matendo yako, utekeleze kwa kaifia ambayo kwamba aliyotaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum. Bwana Mtume aliambia masahaba zake, khudhu anni manasikakum, litakhudhu anni manasikakum, muchukue kwangu mimi matendo yenu ya ibada ya haji, kama alivyosema sallu kama raitumuni usalli, salini kama nilivyoniona sali. Kwa hiyo uhakikishe ili uipate haji mabrur, utekeleze kama tulivyosoma, kama tulivyopata kutoka katika vitabu, sio kwa kusikia, sio kwa kusikia, tekeleza ulivyosoma. Na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili la pili, yako mengi haya, tutakwenda mbele tukifika mingine yatapatikana sehemu nyingine inshallah. Athalithu, maqasid thalith, maqasid haji thalith, tahqiq taqwa Allahi jalla wa ala, kuhakikisha kuthibitisha takwa ya Mwenyezi Mungu, kwamba unamcha Mwenyezi Mungu haqqa tuqatih, haki ya kumcha. Unakwenda kuthibitisha sasa ile uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha, kumwabudu, haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maamrisho mengi sana yamekuja, tumesoma kule kuna taqwa Allahi, taqwa Allahi, wa hadha huwa hadaf likulli ibada, ndio lengo la kila ibada, upate takwa. Ikiwa ni sala upate takwa, ucha Mungu. Alwusulu ila taqwa, ufike katika ucha Mungu. Almuttaqun, uwe na wewe katika nani? Minal muttaqin, katika ucha Mungu. Kwa hiyo unakwenda kutafuta na kuuthibitisha ucha Mungu wako. Mimi mcha Mungu naenda kuthibitisha kule moja kwa moja, uwe thabiti, uwe imara. Sababu zote za ucha Mungu zipo, kwa hiyo ukazitekeleze kama inavyotakiwa. Imekuja katika Suratul Hajj mambo mengi, kuna sura kama Suratul Hajj, wattaqullaha wa'lamu, mcheni Mwenyezi Mungu na mjue anna Allah shadidul iqab, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Katanguliza wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Attaqwa alla yaraka Allahu haithu nahaka wa alla yafqudaka haithu amaraka. Alla yaraka Allahu subhanahu wa ta'ala haithu nahaka, asikuone Mwenyezi Mungu pale alipokukataza, asikuone alipokukataza. Kila penye maasi kakataza usiwepo, penye machafu usiwepo. Wala yafqudaka haithu amaraka, asikukose vile vile alipokuamrisha. Alipokuamrisha akuone kile penye amri yake uwepo, na kile alipokukataza iwe hupo. Hadha huwa taqwa. Kwa hiyo alipokuamrisha upo, naam, katika sala, katika funga, katika zaka, katika hija, maamrisho yote yale wewe upo, lakini asikuone katika machafu. Sasa unakwenda kuthibitisha takwa yako na kutafuta takwa na kuongeza takwa, ule ucha Mungu na kuongeza. Na ili uongeze, uthibitishike, ubakie, asikuone Mwenyezi Mungu alipokukataza. Kwenye mziki we hupo, kwenye ngoma hupo, Michezo hupo, uchafu hupo, kwenye ibada pote, kila penye ibada upo, kila penye ibada wewe upo. Huo ndio cha Mungu. Kwa hiyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa wattaquni ya ulil albaba. Watazawwadu, watazawwadu, tendeni matendo mema, ndio zadi yenyewe hiyo, kwamba chakula chenu mchukue zadin. Watazawwadu, maana bebeni mizigo ya zadun. Kama zadi safari ni pesa zako na tende yako na mikate yako, khubz yabis, khubz yabis haziharibiki mwezi mmoja miwili mitatu, unakwenda nazo. Sio makusudio hapa kwamba ubebe nyama kavu zile za kukausha, samaki wakavu na khubz yabis. Watazawadu, chukueni zadun, maana yake matendo mema, uchukue thawabu nyingi. Fa inna khaira zadi attaqwa, kwamba ubora wa kuchukua hizo zadi, vyakula hivyo mnavyokwenda hivyo, basi ni nini? Attaqwa, ni ucha Mungu. Fattaquni ya ulil albab, asema nicheni mimi enyi wenye akili. Kwa hiyo khitabu Allah subhanahu wa ta'ala yukhatibu aluqala, anawasemesha wenye akili. Fattaquni, niabuduni mimi, nicheni mimi, ya ulil albab, enyi wenye akili. Kwa hiyo zadi yako utaipata vipi? Kutekeleza matendo kama alivyotekeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili upate ucha Mungu. Zadi uchukue takwa, uwe nayo takwa yako kila alipokuamrisha upo. Tawafu yako umetekeleza vile vile, sa'i yako umetekeleza vile vile, jamarati umepiga vile vile, Arafa umekaa na kama kawaida, Mina vile vile, vile vile Muzdalifa, kama ulivyoamrishwa umetekeleza. Kwa hiyo zadi yako umeichukua vizuri, ucha Mungu. Makusudio yako ya hija unakwenda kuchukua zadin, wa zadun amalun salihun, unakwenda kutenda matendo mema kama ulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallam, khudhu anni manasikakum. Faju hadhihi alhadith nisba ainaika, ijali hadithi hii mbele ya macho yako uikumbuke. Khudhu anni manasikakum, au litakhudhu anni manasikakum, yale matendo ya haji sio nimesikia. Usifanye kwa kusikia, fanya kwa kusoma. Nimesoma, naam, hapa tawafu ngapi? 7. Naanza wapi? Tunafahamiana eh? Naam. Walaqad lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu attaqwa minkum, walakin yanaluhu attaqwa, yanaluhu attaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala kaamrisha kule watu wachinje. Je, ana shida ya damu? Ana shida ya nyama? Tunafahamu na hiyo? Kasema kwamba inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, lirabbika kadhalika, fasalli lirabbika wanhar. Kwa hiyo salli lirabbika wanhar lirabbika, wala taakulu mimma lam yudhkar isma Allahi alayhi. Yote yamekuja hayo kwamba unapochinja bismillahi Allahu akbar, huko ndio kuchinja. Je, hapa anatuambia sio la Allah subhanahu wa ta'ala ana shida, ana dhiki? Hapana. Katika aya Qur'ani inasema lan yanala Allaha, maf'ulun bihi Allaha, luhumuha wala dima'uha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba haitomfikia yeye, hana shida yeye na nyama wala ile damu, kwamba labda shida yake ni nyama ndio akatuambia tuchinje. Hapana, shida yake antatamira bima amarak, kutekeleza kile alichokuamrisha, kile alichokuamrisha kile utekeleze. Watantahi bima nahaka, na ujitakaze, ujikataze alichokukataza.
Kwa hiyo kwa kuamrisha uchinje kwa imtithali awamir rabbik, kutekeleza maamrisho ya Mola wako. Bismillahi Allahu akbar, unachinja. Umetekeleza, umetekeleza. Hii ndio shida yake yeye. Hana shida ya nyama wala shida ya damu, kwamba ushamwaga damu hapa tayari. Sio lengo lake hilo. Kasema kabisa. Sasa unapotekeleza yale maamrisho yake, alwusulu ila taqwa, ndio kufika katika ucha Mungu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, ye shida yake taqwa. Ye mcha Mungu unatekeleza, hal tantathilu awamir rabbik, unatekeleza maamrisho ya Mola wako yeye. Naam, ndio takwa yenyewe hiyo. Yanaluhu taqwa minkum, ucha Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kuthibitisha ucha Mungu wetu wa Allah subhanahu wa ta'ala bimtithali awamirihi kama amarana, kwa kutekeleza maamrisho yake kama alivyotuamrisha tunatekeleza. Kwa hiyo unatoka Tanzania unakwenda kutafuta ucha Mungu, utapata vipi? Ni kutekeleza maamrisho yake kama alivyokuamrisha. Amru wadhih, mambo ya wazi kabisa kabisa. Yaqul Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ahlul kitab wameamrishwa kama tulivyoamrishwa sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba, walaqad wasaina alladhina utul kitaba, tumewahusia, maanake tumewaamrisha. Wasab maana amara, amara Allah subhanahu wa ta'ala ahla alkitab, kawaamrisha waliopewa kitabu na vile vile katuamrisha sisi tutekeleze kitu gani? Anitaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Attaqwa. Na tukisema attaqwa kama vipi? Asikukose Mwenyezi Mungu alipokuamrisha, kila alipokuamrisha uwepo. Kwa hiyo utekeleze maamrisho yake na ujikataze makatazo ukataza aliyokukataza uwe hupo. Kwenye zinaa hupo, liwati hupo, kwenye pombe hupo, kwenye ngoma hupo, kwenye mavazi machafu hupo, fitna hupo, kusengenya, kila aina machafu unayajua. Lakini katika kila section ya ibada umeamrishwa, wewe upo. Hadha huwa taqwa, hiyo ndio taqwa. Tunafahamiana eh? Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiallahu anhu aliambiwa ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu ya Umar ibn Khattab. Ukiambiwa wewe na mimi utakasirika, kwani mimi namwasi? Jawabu hapana. Ittaqillah. Na ndio maana nahusiana taqwa, attaqwa, attaqwa. Kwa hiyo baada ya kuomba maneno yale, fajabahu Umar, akasema la khaira fikum in lam taquluha, hakuna khairi kwenu nyinyi kwa hamkutamka tamko hilo. Wala khaira fina idha lam nataqabbaluha, na sisi hakuna khairi kwetu ikiwa hatukukubali jambo hilo. Kwa hiyo raia wanaambia viongozi na viongozi lazima akubali. Ittaqullaha ya amir mu'minin. Alisimama siku moja mwanamke mmoja akamsimamisha Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akamwambia kunta tud'a Uwaimar thumma Umar wal an amir mu'minin. Ulikuwa unaitwa Uwaimar, ismu tasghiri hii Uwaimar, kiomari kidogo dogo, ulipokuwa mdogo unaitwa Uwaimar. Nadhani hata sisi tuna lugha hiyo. Utakuta mtu yake nani huyu Muhammad, ukamwita Edi, ukapunguza punguza ile baadhi ya maneno, kitoto kidogo dogo, useme mtu kitoto. Kwa hiyo Uwaimar maana kiomari. Ulipokuwa mkubwa ukaitwa Umar, sasa unaitwa Amir Mu'minin. Ishakuwa khalifa sasa, Amir Mu'minin, kiongozi wa waumini.
Fattaqillah ya Umar, mche Mwenyezi Mungu ya Umar. Kibibi kizee kimemsimamisha. Wakati huo wanaelekea kwenye msafara wa kivita, na yeye ndio Amir Mu'minin, naye kiongozi wa jeshi. Kwa hiyo kasimamisha msafara, uongozi jeshi ikakasirika. Kibibi kizee kile kinakusimamisha wewe hali yako unakwenda kwa jihadi. Akamsikiliza muda alomsikiliza. Baadaye bibi akaenda zake yule, na yeye akajiunga na jeshi lake akaondoka nalo, wakaanza kumsakama. Akamwambia, tadruna man hadhihi alajuza, je, mnajua nani yule? Kile kibibi kizee mnakijua nani kile? Wale hamjui, yeye anamjua. Kad samia Allahu subhanahu wa ta'ala qawlaha fi sab'a samawati. Alasma Umar, kasikia kauli yake Mwenyezi Mungu Ta'ala katika mbingu ya saba, kasikia. Asimsikia Umar? Hiya Khawla binti Thalab, yule ndio Khawla binti Thalab yule aliyotajwa na Qur'an tukufu kushtaki mume wake. Kamwambia Bwana Mtume, Bwana Mtume asema la ara illa qad talaqak, jamaa talaqani. Zikatamka za Qur'an, qad sama Allahu qawla allati tujadilu fi zawjiha wa tashtaki ila wallahu yasma'u tahawurakuma, wallahu yasma'u, Mwenyezi Mungu asikia hiwari zao, anasikiliza. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu amsikiliza yule, msimsikilize mimi. Jeshi sema asante, wakaondoka na jeshi. Kwa hiyo tunakuja istidlali pale, ittaqillaha ya Umar, mche Mwenyezi Mungu ya Umar, yale ambayo unayo. Hakukasirika na kamsikiliza na kampa hadhi yake. Ikiwa Mungu subhanahu akamsikiliza, itakuwa mimi Umar nisisikilize? Lakini vipi? Ittaqullah. Kwa hiyo attaqwa tunakwenda kuifuata nini? Attaqwa. Kuithibitisha nini? Attaqwa. Kuchuma nini? Attaqwa. Kwa kinachokutoa Tanzania ni hicho, sio kingine. Kwenda kuithibitisha takwa yako. Almaqsadu rabi min maqasid alhaji iqamatu dhikri llahi, kusimamisha dhikri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali zote zina dhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote ni dhikri, amali zote ni dhikri. Tunafahamiana, sala ni dhikri, Qur'ani ni dhikri, lakini ipige hesabu alhaji, tujalie siku ya mwezi 8 na siku ya mwezi 9 na siku ya mwezi 10 na 11 na 12 mpaka 13, umo ndani ya dhikri. Tangu utapoanza kuhirimia unaanza na dhikri, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wa la sharika lak, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wewe tangu utakapoanza pale, tujalie pale Maka, wewe unakwenda mpaka ufike Mina, dhikri. Uko na tabia yako ni dhikri. Mina ile pale utaona zako mpaka utafika Arafa, unayo talbia yako ni dhikri. Na pale Arafa unaambiwa kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unayo tangu adhuhuri mpaka jua, na dua nyingine mbalimbali ni dhikri. Qur'ani ni dhikri. Talbia yako unaendelea nayo ni dhikri. Unaondoka pale talbia mpaka wapi? Muzdalifa, unayo labbaik Allahumma ni dhikri. Unakwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umo ndani ya dhikri muda wote ule. Kwa hiyo unakusimamisha dhikri, mazoezi mazuri. Ukirudi nyumbani ndani ya saa moja una uwezo ukakaa mwenyewe subhanallah, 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 ukamsabih Allah Subhanahu wa Ta'ala, umo katika dhikri. Unapokwenda katika tawafu yako Jamarati kule ukifika kuna dhikri, bismillahi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, yote ni dhikri. Unapokwenda katika tawafu ni dhikri. Katika dhikri tunasema tawafu manake dauran haula alkaaba biniyati alibada badan birukn hajar alaswad mururan biarkani thalathat ukhra wa intihaan birukn hajar aswad ma tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir, muda wote subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi alazim. Masaa mangapi? Piga hesabu, fanya mwezi 10, mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, tufanye siku 5 hizi ndani ya dhikri. Mazoezi madogo hayo, umo katika dhikri, umo kwenye dhikri. Kwa talbia yako ni dhikri, na ile dhikri ile unakwenda kuweka alama kule. Sala yako ni dhikri. Waqim ssalah lidhikri, Allah waqim ssalah lidhikri, yote dhikri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha afadhtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam. Muzdalifa, umetoka kule Arafa uko Muzdalifa, fadhkuru llaha inda almash'ari alharam. Na tumesema ikiwa hukumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, alfi'lu fi'lu amri, fadhkuru llaha, lazima umtaje Mwenyezi Mungu pale. Ikiwa hukumtaja ukapita njia tu au ukalala tu, hukuleta talbia, hukuleta dua, hukusoma Qur'ani, itakulazimu uchinje. Kama dhikri pale ni wajibu. Pale Muzdalifa lazima ulete dhikri, fadhkurullaha inda almash'ari alharam. Sio puuzi. Mungu asema subhanahu wa ta'ala, sio sema kwa kufanya mchezo mchezo. Wadhkuru kama hadakum, na mumtaje kama alivyokuelekezeni. Talbia yako ni dhikri. Kwa hiyo unakwenda kusimamisha nini? Dhikri, mazoezi makubwa yale. Ukirudi Tanzania, ukikaa kwenye msala wako kwenye magharibi inaisha ni saa moja, masafa mafupi kusoma Qur'ani au subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah mpaka isha inaingia. Au asubuhi unakaa kwenye msala wako mpaka dhuha inaingia hiyo, au ishraqi. Ushakuwa na uzoefu mkubwa, uliweza ukaa masiku manne matano kule katika dhikri, ushinde saa moja. Una haraka nini? Waqimu sala li dhikri. Allah subhanahu wa ta'ala waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi. Karudia tena hapa, wayadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumatin. Hai, wayadhkuru isma Allahi, tunakwenda kusimamisha dhikri fi ayami ma'lumatin, siku ya mwezi 8, siku ya mwezi 9, siku ya mwezi 10, 11, 12. Faman taajala fi yawmaini fala ithma wa man taakhara fala ithma alayhi man ittaqa. Na 13 ukiongeza masiku ya dhikri, una masiku ya dhikri, masiku matano au sita, unakwenda kusimamisha dhikri. Wadhkurullaha fi ayami ma'lumatin, kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unatoka Tanzania unakwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, iqamatu dhikrillahi, makusudi yako hiyo. Unakwenda wapi kuhiji? Ndio nini huko? Kwa tayari hilo ulijua, nakwenda kumtaja Mungu tu. Kwa hiyo moja katika makusudi yako kwenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhikri.
Innama ju'ila tawafu bilbaiti wa bisafa wal marwa wa rami aljimar liiqamati dhikrillahi azza wa jalla. Hadithi ya Bwana Mtume sallam, tawafu bilbaiti, Safa na Marwa, jamarati kule kote, lidhikri, liiqamati dhikrillahi. Hadithi innama ju'ila tawafu bilbaiti wa bisafa wal marwa wa rami aljimar liiqamati dhikrillahi azza wa jalla, kwamba hayo mambo hayo ikiwa tawafu lengo lake kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, lengo lako ni dhikri. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bikitabika wa wafaan biahdika wa ittibali sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah akbar rabbana innana amanna, yote ni dhikri, dua ni dhikri, Qur'an ni dhikri, tasbih yenyewe ni dhikri. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Wanatajwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Usijikisie. Kilichokutoa Tanzania ni kwenda kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo usijikisie, inatosha hii. Basi tena tabia zako 5, 10, 15 basi inatosha hiyo. Aka kumbe kilichokutoa Tanzania jambo gani wewe? Unajua? Kama hulijui, lengo lako hasa ni kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, mbona unajikisia? Kwa nini ujikisie? Zinatosha hizo. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, hakusema qalila. Tena wasabihuhu bukratan wa asila, asubuhi na jioni, kwa tula letu la nahar, usiku mchana, kazi kwa asubuhi jioni, asubuhi jioni, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kwa nini umkisie? Tunafahamu namna hiyo. Binadamu walilahi mathal ala, binadamu ukimwita mara tatu yani atakasirika, fulani fulani fulani, nini zogo kwa binadamu. Lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala asema alhajju alhajju wathaj, ibada alhaji. Bwana alipoulizwa alisema ni kutoa sauti. Kwa hiyo labbaik allahumma labbaik labbaik la, angalia ziko ngapi hizo, na unarudia rudia tu wewe, unarudia rudia. Kwa Mwenyezi Mungu ndivyo ibada yenyewe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ibada yenyewe dhikri, tena dhikran kathira, hakusema qalila. Ya ayyuhalladhina amanu, umeitwa mu'min, umeitwa anta mu'min, wewe ni mu'min, ndivyo ulivyoitwa. Hakusema ya ayuhan nasu, enyi watu, a ya ayyuhalladhina amanu. Hakusema ya ayyuhalladhina aslamu, hakusema hivyo. Kakupa cheo kikubwa, anta mu'minun, wewe ni mcha Mungu, mu'min. Kwa hiyo udhkurullaha dhikran kathira, kwa wingi. Kwa hiyo usikisie, inatosha hizo. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo makusudi yako unakwenda kumtaja, kusimamisha dhikra Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Wadhakirina Allah kathira wadhakirati a'adda lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wadhakirina Allah, wadhakirina Allah, wanaume tena, wadhakirati wanawake. Sote tumetajwa wanaume na wanawake. Wadhakirina Allah kathira wadhakirati, hakusema qalila, kwa wingi. Usimkisie wewe, sema sema, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa aada Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hii ndio ahadi, kwamba ahadi yetu aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwamba katupa ahadi ya kutupa msamaha na malipo makubwa. Kwa hiyo katika dhikri yako unayokwenda kuitaja, basi umeahidiwa utasamehewa madhambi yako na vile vile utapata malipo makubwa. Kwa kinachokutoa Tanzania kwenda kufanya ibada ile, mojawapo kwenda kusimamisha nini? Dhikrillah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo makusudio ya ibada. Al-maqsad al-khamis min maqasid al-hajj, tuzungumzia tano, yako mengi sana. Taqwiyat imani, kuitia nguvu imani. Imani yako unaenda kuitia nguvu. Ibada haji ni ibada pana sana, inakwenda kukujenga kiimani, kukukuza kiimani. Kwa hiyo imani yako uliyokuwa nayo itaongezeka nguvu, itakuwa zaidi, itakakamaa zaidi, itakuwa imara zaidi. Kwa lengo lako ni kwenda kuipa nguvu zaidi imani yako iwe hailegilegi na vile vile kwenda kuilea nafsi, tahdhibi nafsi katika mambo ya ibada, kuilea na kuifundisha na kuizoesha na kuikomaza katika mambo ya ibada. Tumetoka nyuma sasa hivi tukasema tangu siku mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, 13 umo katika dhikri. Je, utashindwa kukaa saa moja kwa siku, ima baada ya saa alfajiri mpaka shuruqi au magharibi na isha, au usiku amka kufanya ibada? Mazoezi tosha. Kwa hiyo sasa imani yako je, unakwenda kuilea nafsi yako katika kutekeleza mambo ya ibada? Nafsi yako unailea, kuielekeza na kuifundisha na kuizoesha na kuikomaza katika mambo ya ibada. Iangalie tawafu, kirudi tutatwambia, kaitizame sa'i, katizame Safa nini Muzdalifa pale, halafu pima. Je, ni kwa nyumbani katika starehe zangu peke yangu nitashindwa kuwatekeleza haya? Ikiwa hali kama ile nimetekeleza, nitashindwa kwa peke yangu kutekeleza? Hapana, nitaweza. Kwa hiyo unakwenda kuilea nafsi na kuifundisha na kuielekeza, ili kusudi imani yako iwe ni mzito, iwe ina nguvu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hiyo moja kwa moja baina yako baina rabbik, unakwenda kumuomba Mola wako. Mola wako yupo karibu zaidi kuliko mshipa wako wa punzi huu wa roho wa punzi, yupo karibu zaidi, hayuko mbali. Unakwenda kumuomba na imani yako unayakini kwamba hichi ninachomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ananisikia na vile vile ananijibu kwa mujibu wa imani yako inayokupa. Kwa hiyo nafsi yako inakubali moja kwa moja kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hili anasikia na ananijibu. Ibada zako zifanye uwe mutawadhian, uwe mnyenyekevu baina yako na Mola wako, uwe mnyenyekevu. Tukhatibu Allah kaannaka tarahu, unamsemesha Mwenyezi Mungu kama unamuona. Ya Rabbi ighfirli, e Mwenyezi Mungu nisamehe, moja kwa moja kama unavyosema katika sala. Basi unamwambia hivi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata mustaqim. Moja kwa moja unaambia Mola wako moja kwa moja.
Biduni wasita. Hapataki tena hapa tena kwamba apatikane kuna wasta na fulani na fulani, hapana. Moja kwa moja mwelekee Mola wako mwambie, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakabal duana, anakubali dua zetu moja kwa moja. Alhujjaj wal ummar wafdullah, watu wenye kufanya ibada ya haji na wale wenye kufanya ibada ya umra, yani mahujaji na wenye kufanya ibada ya umra, yani maana yake ndio sisi mahujaji. Wafdullah, dhufu Rahman, ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni mgeni, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekuita uende kule. Kwa hiyo daahum fastajabuhu, alikuiteni mkamwitikia. Kawaita mahujaji, wadhi fi nas biyatuka rijala, wakaitikia moja kwa moja wakaenda. Fasaluhu faatahum, wakamuomba akawapa. Ahadi hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mahojaji waliitwa na wamefanya ibada ya umra na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameitikia mwito, wamekwenda safari ndani, karibu mtakwenda kule mahojaji kuitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi mtakapomuomba ombi lako ukamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe, atahum, basi atawapa, atakupeni moja kwa moja. Kwa hiyo ujijue kwamba wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, amekuita, umemwitikia, ukimuomba atakupa. Usitaraddad na imani yako, usiwe na shaka na imani yako. Umeitwa, umeitikia. Kwa hiyo ukiomba utapewa. Usione tabu, usione kwamba kweli nitakubaliwa mimi. Mbona shaka na imani yako? Kwa nini iwe una shaka na imani yako? Usiwe na shaka nayo. Maqasid al-hajj asadis, ta'miqi al-istijabata lillahi tabaraka wa ta'ala wal-imtithalu liawamirihi liamrihi wa ta'atihi, ile kuzamisha ndani ya moyo wako kukubali mwito, kwamba ndani ya moyo wako umekubali mwito, ndani ya hukulazimishwa kwamba ukapelekwa kimkuku mkuku mpaka Maka. Wewe mwenyewe kwa khiari yako, tena kwa imani yako ndani ya moyo wako kwamba umeitikia mwito moja kwa moja na kwenda kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kutii yote ambayo kwamba akakuelekeza na kujikataza yote yaliyokatazwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waadhim fi nnasi bil hajj, watangazie watu waje kufanya ibada ya haji. Kwa hiyo wewe ni mmoja wapo, na unafika pale unasema labbaik Allahumma labbaik, nimekubali mwito, nimekuitikia mwito wako. Labbaik la sharika laka labbaik, nimeitikia mwito wako, huna mshirika wewe. Unarudia mara nne, labbaik Allahumma labbaik mara mbili, labbaik la sharika laka labbaik mara nne. Katika sentence yako hii, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Umeitikia mara nne ndani ya moyo wako. Isiyabata amra Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba umeitikia amri Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja, moja kwa moja ukamwitikia Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kufanya ibada. Kwa hiyo kwa wale wanaume sauti zao zitakuja juu katika talbia yao. Kwa wanawake atasema kiwango cha kusikia yeye mwenyewe. Sual atauliza mwenye kuuliza. Sisi wanaume tukisema majabali, mawe na miti itatusikia. Je, wanawake? Na wanawake vile vile, na wanawake vile vile. Allahu qadirun, Mwenyezi Mungu ana uwezo kila namna. Kwa hiyo unakwenda kuweka athari kule unachokisema, kwa hiyo kinarekodiwa katika majabali, katika miti, katika mawe, moja kwa moja nacho kinatoka mpaka siku ya Kiyama.
Kwa kuitikia mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, basi ujue ile miti nayo na majabali, ile milima na mawe yote na kuitikia weye, unaweka athari kila kona, kila pembe, kila sehemu. Ma min muslim yulabbi illa labba man an yaminihi au an shimalihi min hajarin au shajarin au madarin hatta tanqatu al-ardu min hahuna wa hahuna, kwamba haleti talbia ikiwa mtu alhaji au wa umra, isipokuwa humuitikia lokuliani kwake na kushotoni kwake, ikiwa ni miti, ikiwa ni mawe, ikiwa ni miti, ikiwa ni milima, ikiwa ni mawe, yote hayo namuitikia mtu yule mpaka siku ya Kiyama. Unakwenda kuweka alama. Na hapa tunasema tukumbushia kwamba pesa yako iwe ya halali, chakula chako iwe cha halali, jitahidi sana, jisafishe ili ukaeke athari mzuri pindi utapo nada munadi minas samai, ukisema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata, utajibiwa labbaik wa sa'daik, zaduka halalun wa rahilatuka halalun wa hajjuka mabrurun ghairu mazur. Ama ikiwa ni ya haramu, pale pale unajibiwa vile vile kwamba hajjuka, unaambiwa zaduka la labbaik wala sa'daik. Kwanza kwamba la labbaik wala sa'daik, zaduka haramun wa rahilatuka haramun wa hajjuka mazurun ghairu mabrur. Allahumma natubika min haji mazur. Mungu atuepushe na hija kama hizo. Kwa hiyo chakula chako cha halali, zadi yako ya halali, makusudio yako haya, basi atakwenda vizuri sana, kwamba unakwenda kuweka athari mpaka siku ya Kiyama, kwamba mwito wako unaitikiwa vile vile. Sisi tuna nguzo za imani ambazo kwamba imani yetu tunakubali kwa ushahidi Allah Subhanahu aliotupa kwamba kitu hichi, je, vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu innahu kana haliman ghafura, aliman ghafura. Sasa innahu kana haliman tena ghafura, tunazungumzia kwamba hii mbingu na ardhi vyote vinaleta tasbihi. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi ardhi, yote ni hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala, mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake vyote vinaleta tasbihi, vyote vinamsabihi subhanahu wa ta'ala, kila mmoja tasbihi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, japokuwa sisi hatufahamu mpaka wale ndege wakiruka wale safari ya kibda, wote katika tasbihi zile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tusabbihu lahu sab'u samawati wal ardh, hii mbingu na ardhi vinaleta tasbihi. Sasa usiwe na shaka, tuna nguzo za imani zinasema antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Miongoni vitabu vyake ni Qur'ani, tunaiamini, na amesema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka ndani yake. Hatuna shaka na aya hizi ambazo kwamba katuambia Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi vinaleta tasbihi kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukuwa na imani hiyo na hadithi ya Bwana Mtume sasa iliyothibiti kwamba mawe na miti na milima unapotamka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, basi navyo vinaitikia kama anavyosema, na ni athari yako mpaka siku ya Kiyama. Allahumma ij'al hajjana mabrura. Kwa hiyo athari hii uende ukailete kwa wingi, Ukipita Muzdalifa athari unazo, Arafa athari unazo, Mina athari unazo, pale Maka athari unazo, kila kona usiokajikisia. Sasa inatosha hii? La, itakuwa kweli ni mtihani. Usikisie. Maksad sabi, shuhudu manafi alhajj alazima, kushuhudia manafi. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhami yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahu. Kuna mambo mengi ambayo kwamba alhaji walmu'tamir, alhaj walmu'tamir kwamba anatakiwa yaone. Mojawapo ni kufutiwa madhambi yake. Haya ni manafi, miongoni mwa manafi. Mojawapo ni kuona ile al-insafu ilikuwepo pale, mahojaji wa kila kona wamekusanyika na kila mmoja kashughulika jambo moja. Tunaambiwa kule kwamba fa idha afadtum min fadhkurullah inda basharam, mukitoka Arafa, kwa hiyo kwa pamoja nyote, fafidhu min haidha fadha an-nas, ndio kwenda watu kwa pamoja nyote, yote manufaa makubwa hayo. Na ukiangalia hakuna zogo la kuuana, idadi ya watu wote, lugha tofauti, lakini mnasema nyote kwa kalimatun wahida, yote kwa kalimatun wahida. Manufaa makubwa hayo, uweze kuwakusanya watu mamilioni ya watu wawe katika kalima moja. Inaposaliwa sala ala sabili mithali msikitini Madina au Maka, imamu anasema Allahu akbar, watu wote Allahu akbar. Samia Allahu man hamida, watu wote hali moja. Ikiwa ni Mchina, ikiwa ni Mjapani, ikiwa Mtanzania, ikiwa ni Mzungu, wote manufaa madogo hayo. Na hakuna ugomvi, hakuna kupigana, hakuna kuuana, hakuna kudhulumiana, kazi inakwenda. Je, palitakiwa ulinzi kiasi gani? Lakini pana utulivu. Manufaa makubwa sana hayo ambayo kwamba yenye kupatikana. Manufaa nyingine vile vile, mtu afutiwa dhambi zake, madhambi yote yanafutwa kwa mujibu wa jinsi gani ulivyojiandaa. Licha ya kupata sababu, kuna subatun salih, marafiki wema. Tumezungumzia habari ya khutba ya Arafa iwe ina malengo ya kuchukua wale waliokwenda kule wakirejea, tumeondoka na nini leo? Na ndio maana zinarekodiwa zile kwamba umma wa Kiislamu dunia nzima wameondoka na kalima hii leo, na kalima hii, na kalima hii. Sasa yote haya ni manafi kuujenga Uislamu na mengineo mengi sana. Ndio itakuwa na mwisho kwa upande wangu, si ndio? Na mengi tumeacha takuwa haina neno. Kwa hiyo mwingine inshallah. Asante. Naam, tumefikia kwa ufupi ile hapa, tumetoa maqasid athamin na yako mengi sana haya. Kwa hapa tunataka turejee kidogo kule nyuma, mengine ishatapatikana yaliyoendelea na ni mengi sana. Tutarudia kidogo ibada yetu ya haji, ibada ya umra na alhaji baadaye inshallah. Kwa upande wangu itakuwa siku ya leo labda tukie dharura, na mimi vivi nitakutia safari njema inshallah. Mfanye ibada yenu kwa salama na amani inshallah.